Ayuha almushahiduna alkiram, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Peace be upon Chia, peace be upon you. That's all. Chukue fursa hii kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila neema ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala neema hizi anatujalia kila leo. Lakini ni'matud din, ni'matul iman, fa huwa akbaru ni'ma. Neema ya dini, neema ya imani, hiyo ni neema kubwa zaidi kuliko neema zote. Kupitia jambo hili wapenzi watazamaji, na tangazo, tangazo, tangazo la mgambo likilia ujue kuna jambo. Wanasema so kwa na mwana abebejiwe. Tangazo la mafanikio. Alhamdulillah, mkoa wetu huu wa Dar es Salaam tuna shughuli nyingi, shughuli za heri, shughuli za kidawa, lakini tunapatwa na matatizo, misiba, tunapatwa na furaha, tafrija. Mara nyingine inatokea hatuna pahala pa kupata vitu au tukavipata kwa shida. Unapopatwa na msiba, na tunamwomba Mungu ayaweke mbali, lakini maisha ambayo yanatokea yanaendelea, basi lazima kwenye msiba patahitajika turubai, kwa sababu wanakusanyika watu, watahitaji watu wale, patahitajika vyombo, watahitajika watu kusema, patahitajika maiki, lakini mara nyingine patahitajika kumbukumbu, ikachukuliwa picha, ikachukuliwa kamera. Lakini si msiba, harusi, lakini si harusi, jambo kubwa kama hafla za maulidi au makongamano, vitu kama hivyo, au debate na mambo mengine mengi kabisa. Basi kuanzia leo Sheikh Othman Maiko akiwa pamoja na ndugu yake, shekhe lake, baraka yake, shifa yake, Sheikh Omar Muhia, wamejitutumua sasa kuwakwamua Waislamu wenzi wao wale ambao watakuwa na shughuli zao. Tumewawekea maspika ya kila sampuli, na tushawahi kusema inshallah hata shughuli zitahitajika Dar es Salaam nzima, vyombo vitapatikana kwa bei ya nafuu bila ya tabu, na tunatarajia ukija kama unahitaji sinia 300 basi zote uzipate. Unahitaji sinia 2000 basi zote utazipata kwetu inshallah, wala hutopata taklifu kwamba hapa nimepata 700 zingine nikachukue wapi. Na ukija hapa kwetu Buguruni Rozana utapata vitu vyote. Ukihitaji viti utapata, ukihitaji glasi utapata. Kwa haraka haraka vifaa hivi hapa vya media, maspika na zaidi ya haya yatakuwepo inshallah pale ambapo utafikiwa kuhitaji. Lakini pia mikeka ya sampuli mbalimbali, miembamba, mipana, yote itapatikana kama vitandishi. Na hapa hata siku za usoni kama itahitajika masajadati, makapeti yatapatikana. Lakini pia vyombo vya high table mara nyingine pia vitapatikana. Tunazo sinia nyingi, lakini si sinia peke yake, masufuria ya ukubwa wote, hata ikiwezekana la kuingia mtu ndani, yote yatapatikana insha Allah. Yote yatapatikana, miko mbalimbali pia itapatikana. Lakini pia sanaa saut, mikrofoni hizi zipo, vipaza sauti vya aina mbalimbali. Lakini pia ukihitaji taa zitapatikana vile vile. Lakini si hivyo tu, kamera, hata kama utataka kamera 20 inshallah tutakupatia. Tunazo kamera zenye nguvu, digital ya power kabisa. Kamera Canon zile za high quality zote zipo, zitapatikana inshallah kwa ajili ya kukufanyia shughuli yako sawa sawa. Malaptop ya kukufanyia vitu na vifaa vya kurusha live tunavyo. Lakini pia cameramans watakuwepo. Ukituhitaji kwenye shughuli tuambie unataka kitu gani. Unahitaji kamera, unahitaji vyombo, unahitaji maspika, unahitaji mataa, unataka nini, time gani? Si bure, ni biashara tayari kwa kiasi chake, lakini itakuwa ya kidini zaidi. Vifaa vyetu vitatumika kwa jamii yote, mida sehemu hiyo haitofanya mambo ya haramu. Ikiwa ni rusha roho watatukosa. Vifaa hivi hatutopeleka sehemu ambayo ina muasi Allah. Tunatarajia kupitia hivi Tumeona khairu nnas anfauhum linnas, mbora wa watu ni yule anayewafaa watu kwa njia moja ama nyingine. Hata kama una daladala yako, watu wanapanda wanalipa, kwa sababu umesaidia usafiri, una income yako katika thawabu, so wewe ndio umeanzisha kheri. Kwa hiyo vyombo hivi watu wamefiliwa, inshallah tutawasogezea. Watu wana jambo la kawaida tu, hata kama si wa imani hii watasogezewa, lakini tukiona ndani yake kuna jambo la kumwasi Mwenyezi Mungu, ni msaada, lakini hatutoweza kushare au kusaidia katika jambo hilo, kwa sababu Mola wetu Karima anasema saidianeni katika wema na ucha Mungu, wala msisaidiane bila ithmi wal udwan, katika maovu na uadui. Kwa hiyo ukiwa una shughuli ambazo wanawake watacheza uchi, kweli pesa yako tunaitaka, lakini tutajizuilia na Allah atatupa kwa njia nyingine. Lakini kama mambo yako ni ya khairati, umetupata, na tunakuomba utunge mkono pia vile vile, kwa sababu tutarazak sisi pamoja na wewe. Lakini uone fahari, na uone fahari ukiona mashehe nao kila sekta wanakimbilia, wanafanya hichi, wanafanya kile, ni huduma iliyokuwa ya sawa sawa kabisa. Na kuboresha zaidi, hata usafiri ukihitaji wetu utapatikana. Tunazo gari nyingi tu, si moja wala si mbili wala si tatu wala si tano. Wewe tu huna usafiri, utaongeza income ya usafiri. Lakini pia si Dar es Salaam peke yake, hata ukiwa mkoani, hata ukiwa mkoani inshallah. Na utakapohitaji vyombo vyako utuambie mapema kabla, utueleze mapema kabla, na vivyo hivyo inshallah utalipia agreement. Kama kuna deposit pia utaambiwa inshallah khair. Nikome hapa nimkaribishe mwenza Sheikh Omar Muhia, naye atabaruku na kutaamal pamoja na nyinyi. Tunakupendeni sana kwa ajili ya Allah.
Ikhwan fil iman, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hakika nipo mbele yenu hapa kuyaunga mkono yale yote ambayo sahiba wangu Sheikh Uthmani Michael ametoka kuyaongea hivi punde katika kuyaelezea haya ambayo mnayaona hapa mbele yenu. Labda mimi kidogo tu niongezee baadhi ya maeneo machache ambayo labda kwa dhamira iliyokuwa nzuri amekusudia, na mimi walau nitabaruku katika kutoa taarifa ya hivi mnavyoviona hapa mbele. Hii minara haipo katika sura hii ambayo mnayoiona. Hii tumeweka hivi kutokana na dharura ya hapa ambapo tumetolea tangazo. Hii ina namna zake ambapo mpaka inakuwa inasimama vizuri, maanake inakuwa na kitako chake maalum ambacho kimeshatengenezwa tayari, lakini inakuwa na mlingoti wake maalum pia vile vile. Kisha hii mnaiona hapa niloishika ndio inakuja inavaa pale juu, na kama mnavyoona, walillahi alhamdu, minara yetu hii au mnara wetu huu hakuna taa ambayo hapa haijawaka. Kwa hivyo mafundi mitambo yetu wamejitahidi kuweka kuwafanya matengenezo ambayo taa zote zinawaka. Huu mnara mmoja unachukua taa 15. Manake ukihesabu utakuta huku ni 5 5 5 mara tatu. Kwa hivyo ukitaka minara 10 manake umetaka taa 150, lakini ndani yake imekuwa umepata pambo la shughuli. Lakini kama haitoshi, hata hivi vyote mnavyoviona hapa hivi ni sample tu, ama ni kama tumeonyesha kidogo katika vile ambavyo tunavyo, lakini kwa hivi jinsi vilivyo hapa vipo vingi vyake ambavyo tumevihifadhi sehemu. Sinia hizi hata ukitaka 1000 utazipata. Maspika hata ikiwa ni shughuli tatu kubwa tuna uwezo wa kuhudumia. Kadhalika mikeka hii tunayo ya aina mbili kwa kuanzia, lakini ni mingi sana, zaidi ya 1000. Mikeka hii tunayo ya pande mbili na tunayo ya pande tatu. Ya pande mbili ina bei yake, na ya pande tatu kadhalika pia ina bei yake. Kwa hivyo kadiri ambavyo inshallah Mungu atakavyokujalia umekuja kwetu, Ndivyo tutakavyokuwa tumekupokea na hakuna kitakachoshindikana katika mambo ya khairati kama haya ambayo mnayoyaona. Lakini katika upande wa maspika haya kama mnavyoona pia vile vile hizi ni column. Column tunazo zaidi ya hizi, lakini tunazo midi zaidi ya hizi, na mashine ndo kama hiyo hapo, namba hiyo 4000. Tuna mixer hiyo hapo, tuna mic hizo wireless, lakini tunazo mic kwa njia ya kawaida ambazo waya zake ni hizo hapo zinazoonyeshwa hapo chini, kadhalika na mambo ya makompyuta hayo kama ambavyo Sheikh Uthman amezungumzia na mimi nimekuwa nikitilia taukidi kidogo. Kwa hivyo shini alaikum, tunazo maiki za kuvaa hizi kadhalika. Hizi ni kwa ajili ya kuvaa kama ni MC ama katika wale wanaoongoza shughuli, basi anakuwa anaivaa hii. Kivaa hii mambo yanakuwa mazuri. Nafikiri bila shaka vitu hivi vinafahamika, lakini kwa sababu ya kutoa taarifa iliyokuwa imekamilika ndio tunafanya vitu kama hivi katika kuweka mambo sawa. Bila shaka tunaona hii tukivaa hapa inaonyesha jinsi gani ambavyo. Kwa hiyo hii inachukua mita 100. Hii inachukua mita 100, kadhalika na hizi wireless zetu nyingine zinachukua mita 100 kutoka eneo la mashine ilipo, kwa maana amplifier. Kwa hiyo tunakukaribisheni sana, karibuni sana sana sana, lakini tunasisitiza haya ni katika majambo ya kheri tu. Zaidi ya hapo vyombo hivi hatutokuwa na utayari wa kushirikiana ikiwa katika maswala ambayo yenye kumwasi Mwenyezi Mungu au maswala yasiyohitajika katika dini. Baada ya kusema hayo, tunasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni sana.